Drama za mapenzi kati ya Diamond Platnumz na Zuchu ni issue ambayo inaendelea katika hizi social platforms, na ikumbukwe ndani ya siku ya Valentine, Diamond Platnumz Simba alizungumza kwamba huenda akafunga ndoa na Zuchu ndani ya mwezi huu. Lakini pia kikubwa ambacho wengi hawafahamu ni kwamba Diamond alizungumza kuhusu mapenzi yake, I mean the way ambavyo anampenda, anamfeel mtoto wa Kizanzibari Zuhura, all the way kutoka pale Zanzibar, Tanzania. So by the way ni issue ambayo alizungumza Diamond kupitia ile story yake dedicate kwenda kwa mpenzi wake ambaye ni Zuchu, na finally ndani ya mwezi huu huenda ukawa ni mwezi ambao Zuchu akafurahia ile, I mean, the way ambavyo alipambania kuhusu penzi lake, the way ambavyo alipambana ku make sure kwamba kuna kitu ambacho kitatokea kati yake pamoja na mpenzi wake wa muda mrefu. Namzungumzia pia bosi wake wa WCB, si mwingine ni Diamond Platnumz Simba. Sasa issue kubwa ambayo inazungumzwa ni kwamba baada ya Zuchu kuweza kupost katika ile Insta story yake siku ya leo akiwa ana furaha tele muda huu, na pia akiwa anajinadi baada ya ile post ambayo imemfanya kwenda kutembea kifua mbele this time around, licha ya mengi ambayo alikuwa anazungumza way back, na mpaka Zuchu kafikia kwamba kumtuhumu Juma Lokole kama ni mtu ambaye amekuwa anatengeneza content za kumwaibisha ama kumdowngrade kwenye mitandao ya kijamii. So finally kwa upande wa Zuchu amefurahia na kupost kwamba huenda kuna something special kikatokea ndani ya mwezi huu, na kitu ambacho kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kwamba kuna ndoa baada ya Diamond Platnumz Simba kwenda pale Zanzibar na kutoa mahari katika familia ya kina Diamond, I mean ya kina Zuchu. Na pia tuliona kwamba Aziz Ki naye pia ametoa mahari siku ya jana zaidi ya mbuzi 50. Lakini pia kwa upande wa Jux tumeona kwamba naye pia aliweza kuoa Priscilla mpenzi wake kutoka pale Nigeria. So imekuwa ni wake up call kwa upande wa Diamond Platnumz ambaye ameamua kimasomaso kabisa kwamba kwenda front line, kwa mstari wa mbele na kutangaza rasmi kumuoa bibi Zuchu. Sasa kwa upande wa Zuchu inaonyesha kwamba huenda jambo hili limetimia, yawi yawi sasa yamekuwa baada ya kupost kwenye Insta story yake picha ambazo zinaonyesha kwamba amevaa shera. Na pia tumeona kwamba Esma Platnumz kwenye comment section kwamba akiwa anampa mini hope na pia kufurahi kwa pamoja katika hiki ambacho kinaendelea, na ni baada ya familia nzima kuweza kumpa baraka Zuchu wifi yao ambaye wa muda mrefu. Lakini pia kwa upande wa Romy Jons tumeona kwamba kwenye comment section akitaniana na Zuchu na kumwambia kwamba karibu katika familia, lakini pia akimwambia kwamba bibi harusi. Na pia ni maneno ambayo yameweza kuwavuta mastaa wengi ambao wameshangaa kuona hiki ambacho kimekuwa ni surprise kwa familia ya kina Diamond Platnumz kuweza kumuunga mkono bibi Zuchu, na wengi wakisema kwamba hivi baada ya Diamond Platnumz yeye mwenyewe kuzungumza kwamba kwa namna gani ambavyo anampenda Zuchu, so ndugu na familia kwa ujumla wameona kwamba mambo yasiwe mengi, na wao pia kwa pamoja wameweza kuungana na Diamond Platnumz kumsupport Zuchu na kuacha yale maneno ya kwenye mitandao ama kumchukia mrembo huyu wa Kizanzibari. So by the way, inaonyesha kwamba kuna love bond ambayo inaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz mpenzi yao, lakini pia ni watu ambao wamekuwa wamevumiliana, ups and downs zimekuwa nyingi sana kwa upande wa Zuchu, na pia amekuwa mwanamke ambaye amepambania penzi lake, na this time around huenda akakwenda kupata ile hatima ya moyo wake, kwamba ile destination ya kuolewa na star huyu mkubwa barani Afrika Diamond Platnumz Simba. Na yeye Zuchu akiwa na furaha kabisa, na picha nyingi kwenye ile story yake zikionyesha kwamba maua makopa kopa, yote hii akiaminisha kwamba kuelekea katika ile siku yake ya harusi. So guys, bye bye, lakini pia salia hapa Fim Online kwa habari nyingine zaidi.